Kwamba gavana wa Kericho Eric Mutai ni miongoni mwa wanasiasa wanaochunguzwa na makachero kutokana na uvamizi katika kampuni ya kimataifa ya chai huko Kericho na Bomet. Mutai alifika mbele ya maafisa upelelezi akiandamana na seneta wa Bomet Hillary Sigei ambaye pia alipokea wito huo. Mbunge wa Ainamoi Benjamin Langat na wawakilishi wadi Paul Chirchir wa Kapsoit na Mathews Korir wa Chaik ni miongoni mwa wengine sita waliohojiwa jana. Maafisa upelelezi wanataka kuwafungulia mashtaka baadhi ya watu wanaosemekana kuteketeza mashine za kuvuna chai za kampuni ya Ekaterra na James Finlays huko Kericho na Bomet. Hebu na tupate taarifa hiyo.
They haven't given us an hint on whether they would like us, but as you see, it's been a long stay. It's been a very long stay there. But then they have indicated that if they need us, they are going to do an inquiry. It's an inquiry. And if they would need us, they will call us. And we have said we are ready anytime if they need us to come, because we must also live as a civilized and a sober society. And that is our commitment.